Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Make sure umesubscribe, basi tuende sawa. Lakini leo hii msikilizaji na mtazamaji wa Yagomba TV, nimeamua nikupe kitu kingine tofauti, na ni kuhusiana na tafiti ambazo zimekuwa zikiendelea kwa watafiti huko nchi zilizoendelea. Kama unafahamu, kuna wasayansi mbalimbali, watafiti mbalimbali wamekuwa wakifanya tafiti za baadhi ya mambo ambayo tunayapata, na mengine yamekuwa msaada sana katika maisha yetu ya kawaida, na mengine imekuwa huenda yakawa sio msaada, lakini kwa hili lina msaada sana. Kuna watafiti wamiliki kuku wenye vinasaba wanaotaga mayai wenye dawa inayoweza kukabiliana na saratani. Wanasayansi hao awali wameonyesha kwamba kuna mnyama kama mbuzi wenye vinasaba, kuna sungura na kuku wanaweza kutumiwa kutengeneza tiba ya protini katika maziwa yao na mayai. Sasa watafiti hao wanasema kuwa njia hiyo ina ufanisi mkubwa na inatoa mazao mazuri na haina gharama kubwa ikilinganishwa na majaribio ya hapo awali. Dr. Heron na wenzake wamefanikiwa kupunguza gharama hiyo kwa kuweka jeni za binadamu ambazo pia huzalisha protini hiyo katika mwili wa mwanadamu ndani ya vinasaba vya kuku vinavyohusika na kutengeneza ule weupe ndani ya yai la kuku, kile kiini cha yai kile. Kwa hiyo baada ya kuvunja yai na kutenganisha ule weupe kutoka kwenye kiini cha yai la kuku, huyu Dr. Heron yeye amegundua kwamba kuku anamiliki protini hizo protini kwa wingi au kwa kiwango cha juu sana. Sasa kundi hilo la watafiti limeangazia sana kuhusiana na protini mbili ambazo ni muhimu katika kinga. Lakini ya kwanza ni ile ya uwezo wa kukabiliana na virusi athari za saratani, na nyingine ni ile inayotengenezwa kama tiba inayozifanya tishu zilizoharibika kujikarabati upya. Lakini mayai matatu yanatosha kutengeneza tiba. Na kuku kama unavyofahamu pia wanaweza kutaga hadi mayai 300 kwa mwaka, inawezekana. Lakini wanasayansi hao wanaamini kwamba wanaweza kutengeneza dawa nyingi za saratani ili kuuza iwapo kuku wengine watapatikana. Kwa hiyo hapa ni fursa nzuri pia kwa wafugaji wa kuku. Bila shaka kupitia fursa hii basi huenda watu wakafanya biashara zaidi ya mayai, tofauti na kula kama kitoweo na kuweza kutaga kama kawaida ili kuweza kupata vifaranga. Lakini watafiti hawa pia wana matumaini ya kutengeneza tiba ya wanyama wengine. Tiba hiyo pia itashirikisha dawa zinazoimarisha kinga ya mifugo kama antibiotics ambazo zenyewe zitapunguza hatari ya magonjwa mengine yasiyosikia dawa kama hizo ambazo tayari zilishaweza kutajwa hapo juu. Kwa hiyo ukiangalia hii hapa ni moja kati ya achievement kubwa, ni mafanikio makubwa sana wanasayansi hawa. Ngoja tuone hizo dawa ambazo zinatengenezwa kuhusiana na mayai itakuwaje. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, tiba ya magonjwa kama wajui magonjwa, na kutengeneza pia dawa kutumia miti ambayo tuko nayo ya asili, ama jinsi ya kuweza kutumia dawa za dukani na vitu kama hivyo, unaweza kunitafuta katika 0762956366 au kwenye skrini pale utaweza kuiona hapo kwenye skrini yako. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe. Lakini asante sana kwa wanasayansi kwa kuchunguza na kugundua kwamba tunaweza tukapata dawa kupitia mayai. Asante.